Youth Connect Africa. Tukiachana na taarifa hiyo, seneta wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago ni miongoni mwa viongozi wakuu katika kaunti ya Uasin Gishu ambao wanatarajiwa kufunguliwa mashtaka na tume ya maadili na kukabili ufisadi EACC kufuatia sakata ya ufadhili wa masomo katika kaunti ya Uasin Gishu. Mkurugenzi mkuu wa tume hiyo ya EACC Twalib Mbarak amesema kuwa tayari wamekamilisha uchunguzi wao kuhusu kesi hiyo. Mandago na washukiwa wengine wanadaiwa kula njama ya kuiba shilingi bilioni 1 kutoka akaunti iliyosajiliwa chini ya Uasin Gishu Education Trust Fund iliyokusudiwa kulipa karo ya vyuo vikuu ng'ambo kwa wanafunzi kutoka kaunti hiyo. Vera Alberta na mengi zaidi.
Tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC sasa imesema kuwa seneta wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago atahitajika kujibu mashtaka kuhusiana na swala tata la ufadhili wa masomo katika kaunti ya Uasin Gishu.
The senator, we have recommended him to be charged, and we are in the process. I think we got a go ahead to charge him.
Akizungumza katika kaunti ya Murang'a, mkurugenzi mkuu wa EACC Twalib Mbarak amesema kuwa maafisa wengine wa serikali pia wanatarajiwa kujibu mashtaka mahakamani.
We have also investigated some cases we are yet to get confirmation from the DPP in concurrence as far as Telkom cell is concerned. We have recommended a former CS, a PS, and some senior Telkom officials to be charged.
Ameongezea kuwa katika kaunti ya Siaya, maafisa kadhaa wanatarajiwa kujibu mashtaka kuhusiana na matumizi mabaya ya fedha za umma.
For Siaya County, there's an issue of misuse of money through imprest collection and not surrendering. We have recommended some senior staff of Siaya County to be charged, including one who pocketed about 18 million shillings.
Mwenyekiti wa tume ya EACC David Oginde amesema kuwa ufisadi umekithiri katika serikali za kaunti, hivyo magavana lazima wajibu maswali ya kesi zilizoko katika kaunti zao.
There's a lot of corruption that has gone into the county. So it is suddenly expected that when you are doing corruption investigations, most likely you'll find most of them happening in the county government, and therefore the governors as heads of the counties are going to be the ones to respond to those questions.
Aidha, amesema kuwa tume hiyo hainuii kuchafua wasifu wa kundi lolote, ila nia yake ni kumaliza ufisadi nchini.
We do not target any particular group or individuals or communities. We deal with cases of corruption wherever they happen.
Naibu gavana wa kaunti ya Murang'a Stephen Munania naye amesema kuwa ataandaa hafla ya kuadhimisha siku ya kupinga ufisadi katika chuo cha Murang'a.
Tomorrow we will be hosting the International Anti-Corruption Day at the Murang'a University grounds. And what we will be looking at is to sensitize and inform the public of the issues that they require to understand about the fight against corruption.
Vera Alberta, TV47.